Tunasumbuka katika kazi ya Mungu, katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, katika huduma, katika manyumba zetu, katika sehemu zote tunazopatikana, kwa sababu tunajiona kuwa bora kuliko watu wengine wote. Na kuna wale ambao wanakuwa katika position fulani wanasema, isingelikuwa ni mimi kuweza kuwa katika position hii, mambo haya yote hayangeweza kufanyika, masuala haya hayangeweza kutendeka. Ni kwa sababu ni mimi nimekuwa pale ndiposa yanatendeka. Hata wakati mwingine unapata mtu tu anakosa kuja kutekeleza jambo fulani kwa kupenda kwake, maana anataka aweze kuonekana yeye ni wa maana sana kuliko watu wengine. Lakini maandiko yanasema kwamba tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Tusitende jambo lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Mwandishi anaandika kwa sababu alikuwa ametazama, akaona namna wanadamu wanavyoshindana, akaona namna wanadamu wanavyojivunia mambo wanafanya, akaona namna wanadamu wanavyodhalalisha wengine. Ndio maana anasema kwamba usitende jambo lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, lakini umuone mwenzako kuwa bora kuliko wewe katika jambo ambalo anatenda, umuone kuwa bora kuliko wewe. Kwa nini? Unapomuona mwenzako kuwa bora kuliko wewe, kuna jambo ambalo unajifundisha katika tasnia ile ama katika nafasi ile, kuna jambo unalolifundisha na unajifunza kutokana na ule mwenzako. Na kama pia yeye atakuona kuwa bora kuliko yeye, atakuwa radhi kuweza kurekebishwa mahali ambapo anakwenda kinyume, mahali ambapo anakosea, atakuwa radhi kuweza kurekebishwa, kuweza kuelekezwa upya, kuweza kusaidiwa katika maisha ili ajue analopasa kufanya linafaa kutendwa namna gani. Paulo anasema ya kwamba yote tunayoyafanya tunastahili kuyafanya kwa kunyenyekea. Tunastahili kuyafanya tukihesabu wenzetu kuwa bora sana kuliko sisi wenyewe. Kuna watu nimeona na kuwashuhudia vile ambavyo wanadharau wengine ambao wako katika nafasi fulani, lakini yeye akipatiwa ile nafasi hawezi akatekeleza majukumu yale vile ambavyo mwenzake amekuwa akitekeleza. Lakini kwa sababu ya ile hali ya wanadamu ambayo iko ndani yake, hali ya kiungu haimo, unapata yeye anamkejeli mwenzake, anamdharau, anamdhalalisha, anataka kukosa kumsapoti ili yeye aonekane kwamba ndio bora kumliko. Lakini Paulo anasema kwamba tuweze kufanya shughuli ambayo tumepatiwa, kazi ambayo tumepatiwa kwa kujinyenyekeza, ili Mungu atukuke. Wacha wakati unafanya kazi ambayo unafanya ama shughuli unayofanya, uifanye ili wanaoona ukifanya ile kazi waone Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na wakati sifa zinakuja, sio zako, sifa ni za Yesu Kristo.